Bwana, leo hii tunakutana na hii gari moja kali sana ambayo Mrs. Harun pamoja na mjukuu wake walikuwa wanaendeshwa. Sasa Hamid kushuka tu kwenye gari akamwomba Ugu wacheze wote kuendesha baiskeli. Ugu akamkubalia, ila Hamid akaambiwa ahakikishe hachafuki. Nergis akaambiwa bebe maboksi yote aelekee ndani. Sasa Nergis akaanza kutiririka machozi sababu akakumbukia kipindi yuko mdogo, siku yake ya birthday baba yake alienda kumshtaki polisi kwa kusema kwamba baba yake ametekwa. Mama yake akamwambia, mwanangu, baba yako hajatekwa bali ameondoka mwenyewe kwa hiari yake. Kumbukumbu zile nafanya Nergis anakosa amani na kuzibwaga zile zawadi na kukimbia. Kwa upande wa pili, Mahir anamwambia Fikret ukweli kwamba mimi wewe siyo ndugu yangu, ila najua na nakuomba tafadhali usijisi vibaya na sitaweza kukupoteza, na kuomba ujisikie fresh. Gulsam akamuomba bwana mkubwa Mahir msamaha kwa sababu alikuwa anaongea ongea maneno ya karaha. Sasa kwa upande wa pili, Ugur pamoja na Hamid wakiwa wanacheza, Hamid alienda kujificha porini. Sasa kule kujificha porini akakutana na Nergis. Nergis akamtolea sana maneno ya shombo. Dogo Janja akaona maneno yasiyo mengi akaamua kukimbia. Sasa Nergis kile kitendo cha kufanya yule dogo kikamwona, akaona kama kimemuumiza, ikabidi amtafute, dogo samee samee. Sasa dogo mwenyewe akaonekana, ikabidi amfuate mama yake, akamwambia mama, mtoto Hamid amepotea. Hasa bwana mkubwa Kemal alikuwa anaongea na mama yake, akaanza sasa kuanzisha varangati, akamtandika kofi. Hasa lile kofi bwana likapata kuonekana. Bibie Helen akaamua kujishusha na kumwomba msamaha, lakini bibie Asiye pamoja na mwanae wakakataa kumsamehe. Hasa bwana mkubwa Kemal akaanza kutoa maneno ya shombo kwa bwana mkubwa Mahir, ila akaambiwa aachane naye kwa sababu leo ni siku ya birthday. Tukienda kwa upande wa pili, bibie Nergis anaonekana ni mtu mwenye jazba na hasira kali, huku akitamani kwamba yule mtoto Hamid ampoteze babake, lakini mama yake anambia, mwanangu, nakuomba ujifunze kusamehe. Tukienda kwa upande wa pili, mama Mrs. Harun anaamua sasa kuwapelekesha ndugu zake na bwana mkubwa Mahiri. Mwisho wa siku anaamua bibi Helene kumfukuza wifi yake ili apate kuzungumza na mama yake. Mrs. Harun anamwambia binti yake Helene kwamba hivi wote wameamua kumtenga, lakini bibi Helene anamwambia hapana mama, kila kitu kitaenda kuwa sawa na naamini kaka Mahiri ataondoka ndani ya muda mfupi. Sasa kwa upande wa pili, mzee Harun anamfuata kijana yake na kumpongeza kwa kumwambia hivi, mwanangu, sasa itabidi tu kila mtu ajue na akubali kwamba wewe ni mwanangu. Lakini bwana mkubwa Mahiri anamwambia hivi, baba, mimi ninachokitaka kutoka kwako ni pesa zako. Hasa kwa upande wa pili, Kemal anaamua kumfuata bibi Nergis kumwomba msamaha, lakini Nergis anamtolea nje kwa kumfungia mlango.